Australian yule King Devil my voice master ama vipi? Leo tunadondoka na Country Boy, Country Wizzy au vipi? Kibao chake kipya Say Say kinafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, hata YouTube pia. Ukitembelea YouTube yake pa channel yake inakimbia zaidi ya 90,000 viewers ama vipi? Usikose kusubscribe channel yangu Save Talent Australian yule King Devil my voice master ama vipi? Leo tuzungumzie Country Wizzy, Country Boy imemfanyia vipi, imemsaidia vipi Unibash, zao la Unibash mpaka sasa hivi kufikia katika muziki wake pia Country Boy, Country Wizzy au vipi? Leo tuko naye Country Wizzy, hebu tusikilize Country Wizzy.
Ukizungumzia Extra Unibash ambayo zao lake lilikuwa limeanza kama after school bash, mimi naweza nikasema nilikuwa kama balozi au influencer mkuu au official kabisa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikihamasisha kwenye upande wa nyimbo, kuzipa PA kwenye wiki ya show waga na release ngoma kila mwisho wa mwaka inapofika hiyo season ya my uni talent, ya my uni extra bash, you understand? So kwangu mimi ni na historia nayo kwa sababu nimeanzia nayo tangu siku ya kwanza ilipoanza mpaka leo hii tunaongea sasa hizi na miaka kama 8 kama sio 9 almost. So nachoweza kusema ni moja kati ya events ambazo nazipenda kwangu mimi na ndo events ambazo zimeniongezea crowd, kwa sababu mimi naamini crowd yangu ni watu wa macollege, watu wa vyuoni, watu wa mashule, ma high school, ni watu ambao wamekuwa wakisikiliza mziki wangu, you understand, kutokana na mziki ambao wanaofanya. So imekuwa ikiniongezea base kubwa, nimekutana na crowd kubwa, imenifanya niweze kujua kipimo changu ni nani na nani na nani. So nikaweza kutransform mziki wangu pia nihamie katika agenda gani au umri gani gani na gani. So nilijifunza hivyo, nilijua kabisa kwanza nina crowd kubwa ya wanafunzi, lakini inabidi pia niongeze crowd ya watu wa mtaani pia, ambapo ukiongelea ukienda kama mikoa ya ndichi ndichi huko unabidi uwe mkubwa pia. So ili nisaidia na shout out to Clouds FM kwa kuifanya hii kitu kuwa endelevu, because tunahitaji kukutana na hii crowd, because most of the time all these years wanakuwaga wako mashuleni, kwa hiyo wanapataga likizo ambayo mara mbili nadhani ile kubwa, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. So mwezi wa 12 event inakuwa ni hiyo moja, kwa maana yake mtu akimisi hapo mpaka mwakani au inaweza pia isitokee pengine. So ni opportunity nzuri kwa wasanii, hata wasanii ambao wanakuja na kwa wasanii wote. It's time to meet up with the greatest crowd ambayo ni crazy crowd ambayo inamizuka, haijakutana na watu siku nyingi, imetoka kusoma nao inahitaji kurefresh. So shout out to Clouds FM, shout out to Extra Extra Large, shout out to Extra Unibash. Ladies and gentlemen, nipo hapa naongea kama balozi. Asanteni.
Yeah.